Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Do it for the money.
Hakuna ushindi bila vita na hakuna shujaa bila mapambano. Ni maneno ya Waswahili hao na uzungumza hivyo. Sasa hali ikoje kwa wadau wengi wa soka na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club? Tunafahamu ya kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapita katika wakati mgumu kweli kweli, hususan katika kipindi hichi ambacho Simba Sports Club tayari wamekwisha kupoteza tumaini la kuwania mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023-24. Tumaini la mbio za ubingwa msimu wa 2023-24 kwa Simba Sports Club tayari imekwisha kufika ukingoni, na Simba Sports Club sasa hivi kilichobakia ni kujipanga ama kujiandaa vizuri na msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushujaa wa Simba uko wapi na ushindi huwa Simba uko wapi sasa hivi? Yote haya utafahamu kupitia channel yako pendwa ya Football Planet. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe kabla bado hatujaendelea, pamoja na kuwasha alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Simba Sports Club sasa hivi wanapitia kipindi kigumu kweli kweli, hususan wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu wanapokuwa uwanjani, na hali inayofanya Simba Sports Club kuwanyima tumaini la kuwania mbio za ubingwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023-24. Wadau wengi wa soka na wataalamu wa soka wamezungumza kwamba klabu ya Simba Sports Club tatizo lake kubwa si kuachana na aliyekuwa CEO wa klabu hiyo mwanadada anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez, wala kuwa na kocha mbovu. Kocha Abdallahi Benchika si kocha mbovu kwa kiwango hicho ambacho mashabiki na wadau wa soka wanazungumza, bali anahitaji muda wa kuiandaa vizuri klabu ya Simba Sports Club.